Bwana Yesu asifiwe. Basi tutakwenda kushirikiana maneno ya Mungu kwa kichwa cha somo kinachosema miliki majibu ya maombi yako kabla hayajatimia. Miliki majibu ya maombi yako kabla hayajatimia. Kabla hayajajibiwa, kabla haujayaona, kabla haujayashika, hata kabla hujasikia habari zake kwamba jambo lako limekamilika, anza kumiliki. Tafsiri ya neno kumiliki ni ile hali ya kuwa na kitu kihalali. Hali ya kuwa na kitu kihalali. Una uwezo wa kukidhibiti kwa sababu ni cha kwako. Una uwezo wa kukizuia kwa sababu ni cha kwako. Una uwezo wa kuamua chochote kwa sababu ni cha kwako, na asiwepo mtu mwingine yoyote ambaye atakuuliza kwa nini unafanya hivi, kwa sababu kile ni cha kwako, as long as hauendi kinyume na taratibu zilizopo katika jamii. Nikiwa na gari, nikiamua kuja kanisani na gari, nikiamua kwenda kazini na gari, nikitaka kutembea na gari, ni la kwangu, ninalimiliki. Hakuna mtu akuniuliza. Nikiwa na mali yoyote, nina shamba, nina kiwanja, sidhani kama kuna mtu hapa alishawahi kupangiwa, bwana, shamba lako hili mwaka huu usilime mahindi, lima alizeti. Unamiliki maamuzi ya nini ufanye kwa wakati gani yako kwako. Sasa tunaposema kumiliki majibu ya maombi yako ni sawasawa na wewe kuwa tayari unayaishi katika yale majibu hata kama bado hayajafanyaje, hayajatimia. Hiyo ndio tafsiri ya kumiliki. Lakini tunaposema neno maombi, maombi ni lile hitaji ambalo tunalipeleka kwa yule tunayemuomba. Na kwa sababu tuko kanisani, tunayemuomba ni Mungu wetu aliye hai. Kwa hiyo maombi tafsiri yake ni lile hitaji ambalo tunalipeleka mbele za Mungu, tukihitaji atujibu. Sasa kabla Mungu hajatujibu, sisi tunamsurprise Mungu kwa kutembea katika majibu ambayo tunatarajia Mungu atatujibu. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sababu hiyo sasa, hapa kuna mambo matatu. Kabla ya kumiliki majibu ya maombi yako, lazima uwepo wewe, lazima liwepo hitaji au ombi, lakini lazima awepo anayeombwa ambaye sisi hapa ni Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wewe unayeomba lazima ulijue hitaji lako na ulipeleke vipi mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yule pia anayeombwa ambaye ni Mungu lazima naye akujue. Ni obvious Mungu anatufahamu sote, lakini pointi yangu hapa ni hii: Mungu anakujuaje wewe? Yaani mbele za Mungu wewe ni nani? Kuna zaidi ya kuitwa fulani, kuna zaidi ya kuitwa Mr. Bichuru, ni zaidi ya hapo. Mungu wewe anakuhitaji, anakuita mwanangu mpendwa, anakuita mtumishi wangu, anakuita mwinjilisti wangu, anakuita nani? Wewe ni nani mbele za Mungu? Unafanya huduma gani mbele za Mungu? Kwa hiyo ili nipate nguvu ya kwenda mbele za Mungu na niwe na uhakika wa yale ninayoyapeleka kwamba yatajibiwa, lazima nimjue Mungu wangu ni nani, lakini na Mungu naye lazima anijue mimi zaidi ya jina langu Rodrick, lazima anijue ninafanya nini kwa ajili yake. Hiyo ndiyo itakayonipa nguvu ninapopeleka mahitaji yangu, ninapopeleka maombi yangu. Mungu anaangalia zaidi ya jina langu, huyu ni mtumishi wangu, huyu ni mwimbaji, huyu ni mwinjilisti, huyu ni mwenyekiti wa mama, huyu anatoa sadaka, huyu anahudumu pale, yule anafanya kile, huyu anaimba katika ibada. Sasa Mungu kupitia kile ninachokifanya ananifahamu. I say chochote nitakachopeleka mbele za Mungu, nina uhakika Mungu atakwenda kukijibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wewe hapo Mungu anakufahamu na jinsi ulivyo. Je, wewe unamjua Mungu wako? Hebu muulize jirani yako, unamfahamu na kumjua Mungu wako vizuri? Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu yupo. Mungu yupo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu yupo. Na anasema njooni kwangu tusemezane, haja zenu na zijulikane. Anatoa room ya sisi kwenda kwake, tuongee, tudiscuss. Mungu ninahitaji hiki, Mungu ninataka kile, nisaidie hili, niwezeshe katika hili. Unamfahamu Mungu wako kwa namna gani? Bwana Yesu asifiwe sana.
Unayajua majina ya Mungu? Mungu ana majina yake kulingana na engo ya shida yako. Kila shida ulionayo Mungu ana jina lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila tatizo ulilonalo Mungu ana jina lake. Sasa wewe Mungu unamjua kwa majina gani? Unamjua Mungu kwa matendo gani aliyoyafanya? Yamkini unahitaji kitu fulani, unamwita Mungu kwa jina ambalo litakwenda kujibu hitaji jingine. Sijui kama naeleweka. Una shida ya hili, mwite Mungu kulingana na hitaji lako, kwa sababu unamjua Mungu wako. Unajua majina zaidi ya 1000 ya Mungu. Kwa hiyo ninapokuwa sina fedha, ninajua kwamba yeye Mungu ndiye mtoshelevu, Mungu ndiye anayegawa, Mungu ndiye anayetoa, Mungu ndiye anayenijaza. Siendi kwa jina la uponyaji, Mungu wewe ni Mungu unayeponya. Ninakwenda kwa jina, ninamwita Mungu, Mungu ninahitaji kitu fulani, naomba unijaze. Nitatoa mfano mdogo tu. Sisi ambao tuko kwenye familia, rafiki yangu mzee wa kanisa, siku mama, ikiwa na maana wake zetu, umekwama sehemu, umeona nguo nzuri unahitaji na hauna fedha, unahitaji baba au mume wako akusaidie fedha ukwenda kununua kile kitu ambacho umekipenda. Tukirudi nyumbani, majina tunayoitwa huwa yanatutafsiria kwamba kitu gani kinaendelea au kitu gani kimetokea nyumbani. Sasa mama ana shida ya nguo, baba amerudi. Huyu baba ana majina yafuatayo. Mimi naitwa Rodrick, mtoto wangu kwanza anaitwa Precious, kwa hiyo naitwa Baba P nyumbani, ndio rahisi sana. Sasa kwa jinsi mke wangu atakavyonipokea, akiniita Baba P, najua nyumbani hamna shida, si ndio? Akiniita jina langu Rodrick, kuna karamu fulani katatokea. Akiniita jina jingine kwamba we baba, yaani kuna kitu kile nitahisi. Lakini siku akiniita baby, hebu niambie jina gani nitakaloitwa nitatoa hela kwa urahisi? Jina gani akina mama? Baby. Na wamama wanaenda mbele zaidi, hawasemi ile baby kabisa, inajua na baby. Yaani ile baby haina mai mwishoni. Kwa hiyo na kwa jinsi vile mimi ninavyojisikia kuwa proud nikiitwa jina fulani na mtu anayehitaji, kwa sababu Mungu naye alituumba kwa mfano wake. Ninaamini naye Mungu tukimwita majina yenye nguvu, majina yanayoendana na uhitaji wetu, Mungu anakwenda kusikia na kutujibu haraka iwezekanavyo. Sasa huwezi kufikia hiyo lengo kama hamfahamu Mungu wako. Haleluya! Sasa kabla ya kumiliki majibu ya maombi yako, kwanza lazima umjue Mungu wako. Lakini cha pili, huyu Mungu anakujua wewe kama nani. Nimesema ni zaidi ya vile unavyoitwa. Wewe ni nani katika utumishi wa Mungu? Wewe ni nani katika nyumba ya Mungu? Kuna watu hapo wanakuja, ibada imekwisha anza, watu wamejaa, anafika kwenye kiti anakaa. Kabla ibada haijaisha, jamani vijana tubaki, wanakimbia wanaondoka. Hawajui kanisa limejengewa na nani, hawajui vitu vimefagiliwa na nani, hawajui vyoo vimesafishwa na nani, hawajui chochote kinachoendelea. Michango ya kanisa inapita, tunajenga, hawashiriki kutoa, hawafanyi hivi. Wanadhani ukienda mbele za Mungu, Mungu atakusikia. Haleluya. Alafu kuna mtu ambaye kabla ibada haijaanza amefika kanisani, amefanya usafi, amekuta viti vina vumbi, anavisafisha. Unakuja wewe unakaa hivi. Nani akienda mbele za Mungu, Mungu anasikia maombi yake kwa haraka? Mungu atusaidie sana. Mungu akujue wewe ni nani na wewe umjue Mungu wako ni nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa katika kumiliki majibu ya maombi yako kabla hayajatimia, tutakwenda kuangalia mfano wa kijana mmoja anayeitwa Daudi, na tutabezi katika kile kitabu cha Wafalme, kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 58. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa sababu hii ni habari ambayo inajulikana sana, ni habari ambayo kila mmoja wenu hapa anaifahamu, habari ya Goliati alipopambana na Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Nitakapokuwa nafundisha, ninafundisha habari ya kumiliki majibu ya maombi yako, lakini ndani yake Mungu na Roho Mtakatifu ni waaminifu, wataendelea kukufunulia na vitu vingine. Tutajifunza zaidi ya kumiliki majibu ya maombi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika kumtazama Daudi, Na kumiliki majibu ya maombi kabla hayajatimia, tutakwenda kuangalia scenarios kama 4 hivi, kama sio 5, ambazo Daudi alizipitia. Ya kwanza tutamwangalia Daudi na baba yake Yese. Ya pili tutamwangalia Daudi na yule mlinzi wa vyombo. Tatu tutamwangalia Daudi na wale askari wa Israeli. Nne tutamwangalia kaka yake Daudi Eliabu na Daudi. Lakini tano tutamwangalia Daudi na mfalme Sauli, na mwisho tutamalizia Daudi na Goliath. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Misheni ya kifo cha Daudi kilianzwa na watu wengine, alafu aliyekuja kutimiza alikuwa ni mtu mwingine. Mungu atusaidie sana, utanielewa. Daudi ni mtoto wa mzee Yese, na kazi yake ilikuwa ni kwenda kuchunga. Anaamka anaenda kuchunga, ndiyo majukumu aliyopewa na baba yake, ndiyo kazi aliyokuwa amepewa na baba yake. Wengine kaka zake walikuwa ni watu wazima, kwa hiyo wao wakawa tayari wameshaingia katika jeshi la Israeli, wakawa wamepewa majukumu mengine ya nchi ya kwenda kupambana kwa ajili ya taifa la Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo muujiza au misheni ya kifo cha Goliath kinaanzishwa na mzee mmoja mwaminifu aliyesimama kwa uaminifu katika Bwana, mzee Yese. Ukisoma Samueli wa kwanza sura ya 17 na mstari wa 17, Yese baba yake Daudi anamwambia, leo Daudi, ratiba yako ya kazi haitakuwa kwenda kuchunga. Nenda kwenye kambi jeshini, nenda kawajulie hali ndugu zako, kisha njoo unipe taarifa wanaendeleaje. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni ujumbe ambao baba anampa mtoto, na kwa sababu Daudi amelelewa katika kumcha Bwana, amelelewa katika kutii, amelelewa katika kujua huyu anayesema ni baba, akatii lile neno, hakulikataa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na akaweka mambo yake sawa, akatafuta mtu wa kumshikia zamu yake, mtu wa kwenda kuchunga mbuzi na kondoo, ili yeye aweze kwenda kusalimia ndugu zake kama alivyoelekezwa na baba yake. Biblia inasema siku iliyofuata Daudi baada ya kuweka mambo yake sawa, akaamka asubuhi na mapema kwenda kuwajulia hali ndugu zake. Sikiliza nikwambie, yamkini unatarajia jambo kubwa kutoka kwa Mungu na ndio hitaji lako hilo. Sasa hilo jambo kubwa ili liweze kufikiwa na kutimia, lazima uwe mwaminifu pia katika mambo madogo madogo, kwa sababu haya madogo ndiyo msingi wa yale makubwa kutimia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutoka 20 mstari wa 12, Biblia inasema waheshimu baba na mama yako ili upate siku nyingi za kuishi katika nchi akupayo au akubarikiwe Bwana Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi alitambua ili niweze kuishi miaka mingi sina budi kumtii baba. Amejiwekea akiba itakayomsaidia baadaye. Efeso 6 mstari wa kwanza mpaka wa 3, Biblia inasema enyi watoto watiini wazazi wenu, waheshimu baba yako na mama yako. Hii ni amri ya kwanza yenye ahadi ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu mstari wa 3 anasema upate heri ukawe na siku nyingi duniani. Sasa kumbe ninapoenda vitani tayari, au Daudi anaenda vitani tayari ana akiba ya kutii kile kitu ambacho baba amemwelekeza. Kwa hiyo anapoenda kupigana vita na Goliathi, sisi tuliona mawe tu na kombeo, lakini kumbe nyuma yake kulikuwa na siri kubwa ya ushindi kupitia kutii na kuheshimu yale ambayo wazazi wake wamemweleza Daudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unanipata hapo kijana? Tii, heshimu ni msingi wa wewe kuishi na kubarikiwa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kabla ya kutii, Lazima tuwapate wazee, lazima tuwapate wazazi, aidha nyumbani au kanisani, ambao watatuambia maneno ambao kupitia wao misheni na mipango ya Mungu itaanzishwa. Wao kazi yao itakuwa ni kusema kwa vijana, vijana tutatii, tutakwenda kufanya, alafu baadaye kuna ushindi mkubwa unakuja kutokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe sijui unamwambia nini kijana? Wewe unambariki kijana au unamsengenya kijana? Ni maneno gani yanayotoka katika kinywa chako kwenda kwa vijana? Ni maneno gani yanayotoka katika kinywa chako kwenda kwa watoto wako? Ni maneno gani yanayotoka katika kinywa chako kwenda kwa wale watu ambao wanakutegemea wewe? Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Daudi ameondoka. Neno la kwanza alipokuwa na baba yake, baba akamwambia Daudi ametii. Daudi anaondoka, anaenda vitani. Amefika vitani, anakutana na mlinzi wa vyombo. Jeshini kuna mgawanyo wa majukumu. Wapo wanaopigana, wapo kazi yao ni kukusanya silaha, wapo kazi yao wengine ni kupika, wao wengine ni kufanya hivi na kulinda vitu vidogo vidogo. Kwa hiyo Daudi anakutana na mlinzi, amepeleka vile vitu alivyotumwa na baba yake. Baba anasubiri taarifa moja tu, watoto wake wanaendeleaje kule kwenye vita. Daudi anamuuliza yule mlinzi, ndugu zangu wanaendeleaje? Lakini walipokuwa katika mazungumzo, tazama, ukisoma kuanzia mstari wa kwanza ile Samueli wa kwanza 17 mstari wa kwanza pale, wameeleza habari jinsi ilivyokuwa kule vitani. Lile lijamaa Goliath lijitu likawa limeshuka, likawa linatukana majeshi ya Israeli, linawatukana wale wana wa Israeli, linamtukana mfalme Sauli, linawatukana wale wote ambao wametoka pale kuja kupigana. Daudi akasema ni nini hiyo? Au huyo ni nani? Akaelezwa na yule mlinzi kwamba huyo ni lijamaa jasiri sana. Ukisoma mstari wa 4 pale inasema ni mtu hodari, mtu mwenye uzoefu wa vita katika jeshi lote la Wafilisti lenyewe ndio limetoka. Naomba nitumie hivyo hivyo ili lionekane kama ni likubwa. Lenyewe ndio limetoka, linasimama pale, linasema kama kuna yeyote ambaye anaweza kupigana aje nipigane naye. Atakayemshinda mwenzake, wale waliopigwa watakuwa watumwa wa wengine. Biblia inasema wale askari wote, maaskari wenye nguvu, maaskari wenye uzoefu wa kupigana, waliposikia na kuliona lile jamaa walitetemeka, wakafadhaika sana. Wengi walikimbia kujificha, kwa sababu kila mmoja akijiangalia, mimi nikapambana na yule, mimi nikapigana naye, hapana, siwezi. Kila mtu aliogopa. Daudi aliposikia hiyo habari akasema hapana, akaviacha vile vyombo pale kwa yule mlinzi, akakimbia kwenda katika eneo la vita. Mungu atusaidie sana. Alipofika akaanza kupeleleza tena, jamani, huyu ni nani? Biblia inasema wale askari wakamwambia vile vile kama alivyopata taarifa ile ya kwanza. Sasa Daudi yupo katika eneo la vita, taarifa anazozipata kuhusiana na adui ni taarifa mbaya, sio taarifa nzuri. Na mbaya zaidi, anazipata hizo taarifa kutoka kwa jeshi la Israeli ambalo tunaamini kabisa kwamba ndio jeshi lenye nguvu ambalo Mungu alikuwa nalo muda wote. Mungu atusaidie sana. Unapata taarifa gani kutoka kwa mshirika mwenzako wa kanisa hili hili? Unaambiwa kwamba ni Goliath kikubwa au la? Lakini Daudi alipokuwa katika kupokea hizi taarifa, kaka yake Eliabu akasikia, lakini akamuona. Mungu atusaidie sana. Daudi anapeleleza, kaka yake anamuona kwa hasira, kwa hasira. Kumbuka Eliabu alikuwa ni sehemu ya jeshi la Israeli ambalo tayari kwa muonekano, kwa kila kitu, kwa kiimani waliamini tumeshapigwa. Sasa anashangaa kumuona dogo katikati, yani amekusanya maaskari wengine, anauliza vipi vipi vipi? Akapata hasira, akamfuata. Tazama maneno aliyomwambia Eliabu, anamwambia mdogo wake, ukisoma ule mstari wa 28 pale, Eliabu alisimama kinyume na Daudi akamwambia, wewe dogo, saa hizi unatakiwa kuwa machungani kuchunga mbuzi na kondoo. Sawa, uko huku kule umemwachia nani?
Mungu asaidie sana. Lakini alienda mbele sana akasema, ninajua kiburi chako, umeshuka kuja kututazama tunavyopigwa. Tayari ameshajitangazia kushindwa. Daudi akamwambia tu neno moja, bro, hilo neno si kubwa sana kwangu. Hapa kutaka kubishana naye, akageuka kuwaendea watu wengine akijaribu kutafuta habari za Goliathi. Mungu atusaidie sana. Daudi yupo katika mission ya kumuua Goliathi. Yupo kwenye connection ambayo ilianzishwa na mzee Yese. Wanaomzunguka wote hawajui ile connection ikoje, ile mission ikoje. Daudi yuko peke yake katikati ya watu, katikati ya jamaa zake wako kinyume naye, lakini yupo katikati, upande mwingine ni maadui ambao totally wako kinyume naye. Sasa yeye Daudi pekee ndiyo amebaki akiwa mbeba maono ya ile mission ambayo Mungu anataka kwenda kuitimiza ya kumuua Goliathi. Lakini tazama sasa, badala ya wale watu wa nyumbani kabisa, nyumbani kwao, ambao wanajua huyu dogo alishawahi kuua simba, huyu dogo alishawahi kuua dubu, wanasimama kinyume na yeye Daudi mbeba maono, wanamwambia dogo, tunajua unadharau. Mungu asaidie sana. Ni nyakati nyingi sana ambazo tunapitia, yamkini unahitaji lako, unaomba Mungu akusaidie, lakini wale watu unaowaona ni wa karibu, yamkini ni wa nyumbani, yamkini ni wa kazini, yamkini ni wa kijijini kwako, yamkini hata ni wa kanisani, badala ya wao kuja kukutia moyo na kukusaidia kusonga mbele, wao ndio wanaokudharau na kukusema vibaya. Mungu atusaidie sana katika hilo. Tutoke hapo. Ni nini unachokisema kwa ajili ya mtu mwingine? Ni nini unachokisema kwa ajili ya yule jamaa ambaye anapitia katika magumu? Wapo hata usema tulijua tu, tulijua hatafika mbali, tulijua tu, hiyo ni ya muda tu. Je, unasimama kama Eliabu au unasimama kumtia mtu moyo akiwa katika misheni ya kwenda kupokea muujiza wake? Mungu atusaidie sana. Daudi baada ya kupitia zile zote, tazama, yeye aliamua kusimama na neno moja tu: Mungu aliyenipigania wakati nikiwa kule na chunga, nikaua simba, nikaua dubu, ninaamini na leo atakwenda kunipigania dhidi ya huyu Mfilisti. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi alisimama na hilo neno. Kwa hiyo hata ndugu, hata jamaa, hata Israeli walipokuwa wakimzungumzia sana Goliathi, walipomsifia sana Goliathi, tazama swali la Daudi linalokuja sasa hapa. Anasema hivi, atakayemuua huyu jamaa atapewa zawadi gani? Umeona imani ya Daudi jinsi ilivyo? Katikati ya watu kusifia matatizo, Daudi anakuja na swali la tofauti kabisa. Aliamua kuweka masikio yake pamba, aliamua kuweka macho yake pazia, asione ule ukubwa wa Goliathi, asisikie yale maneno wanayomsifia Goliathi. Yeye akasema, nataka nijue atakayemuua atapewa zawadi gani? Watu wakamwambia, atakayemuua mfalme atamtajirisha, lakini atamuozesha binti yake na familia yao itasamehewa mambo mengi kama kodi na vitu, wenyewe wataishi, watafurahi, watafanya bila malipo yoyote. Daudi akasema, ninasimama katika hizo baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kuongeaongea, taarifa zikamfikia mfalme Sauli. Sauli akataka kujua huyo ni nani ambaye yuko tayari kupambana na Goliath. Yamkini Sauli alijipa matumaini kwamba litakalokuja hapa litakuwa ni lijitu fulani likubwa. Lakini tazama sasa, Daudi anafika mbele ya mfalme. Mfalme anashangaa. Kwa sisi wote tumeshindwa, alafu bwana mdogo ndo anakuja anataka kupambana na Goliath. Daudi neno la kwanza kumwambia mfalme, anamwambia katika ile Samueli wa kwanza 16 mstari wa 30 17 mstari wa 32, anamwambia mtu yoyote asizimie moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Daudi alifikia hatua ya kuwa jasiri kiasi hicho? Daudi alichagua kuenenda na Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi alichagua kumiliki majibu ya maombi yake hata kama bado hayajatimia, hata kama wengine hawaoni. Daudi anaona mbele kabla ya mbele haijafika.
Bwana Yesu atusaidie sana. Daudi aliamua. Unajua muda mwingi sana sisi, na imekuwa ni changamoto, tunatumia muda mwingi sana kumweleza Mungu ukubwa wa matatizo yetu, badala ya kutumia muda mwingi kuyaeleza matatizo ukubwa wa Mungu wetu. Tunachoka tunapokuwa tukiomba. Tunasema zaidi matatizo, tunaeleza zaidi matatizo. Mungu nisaidie, nimekwama. Mungu niinue, ninahitaji kitu fulani. Lakini fikia hatua sasa tumwambie yule anayetusumbua, tuyaambie matatizo yetu kwamba wewe si kitu, kuna Mungu ambaye ni mkuu sana. Ninapopita hapa naamini nitatoboa, ninapopata hapa naamini nitapita, kwa sababu aliye na mimi ni mkuu sana kuliko hiki kinachonisumbua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Daudi alichagua kumtukuza Mungu kuliko kutukuza tatizo. Kwa hiyo hata watu waliposema hilo jamani likubwa, hilo ni jamaa lina nguvu, Daudi alisema atakayemuua atapewa zawadi gani? Hakuungana nao. Haleluya. Daudi hakukubali kuungana na jeshi. Daudi hakukubali kuungana na ndugu zake. Daudi aliamua kumtukuza Mungu kupitia yale ambayo Mungu ameyatenda na Bwana amekuwa pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa baada ya Daudi kupita vikwazo vyote, ameanza na baba yake Yese, akaenda kwa mlinzi wa vyombo, akaenda kwa maaskari, akaenda kwa kaka yake Eliabu, na sasa yuko na mfalme. Mfalme akataka kujua angalau basi kidogo, sawa, we dogo unataka kwenda kupambana na Goliath, hebu niambie basi una nini? Nipe experience yako. Daudi ndani ya muda mfupi sana alieleza, alitoa CV yake ambayo ilimshangaza mpaka mfalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Alisema mambo matatu. Jambo la kwanza alisema nina experience, mimi kwanza ninafanya kazi ya kuchunga, nina experience kupitia kazi yangu ya kuua simba, nina experience ya kuua dubu. Hilo jambo la pili. Lakini jambo la tatu, nina uhakika huyu jamaa leo ninakwenda kumuua. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ujasiri unaonifanya niseme hivyo, yule aliyenipigania wakati ninachunga kule nikamuua simba, nikamuua dubu, na leo nina uhakika kwa sababu bado ninaye huyu jamaa, ninakwenda kumuua. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi anatangaza kifo cha Goliath hata kabla Goliath mwenyewe kule hajasikia. Haleluya. Daudi anamiliki majibu ya maombi yake kabla hata majibu yenyewe hayajatimia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamiliki majibu ya maombi yetu kabla hayajatimia. Yamkini unaniona mimi niko hivi leo, lakini hujui ninamiliki kitu gani, kwa sababu nina imani katika Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamwamini Mungu na ninaamini atakwenda kunifanikisha katika kile ambacho nimemwomba, na ninaamini na wewe utakuwa vivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Sauli anajaribu kumwonea huruma na kutaka kumsaidia, akampa mavazi, akafanya nini? Daudi akasema, mfalme, nakuheshimu sana, ila katika hili haya unayotaka kunipa hayatanisaidia. Mimi nitakwenda na jina la Yesu, nitakwenda na jina la Bwana, nitakwenda na jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana ananitosha. Yamkini unaniona ni bwana mdogo tu, lakini kwa Bwana mimi ni mtu mkubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninakwenda kupambana na Goliath kwa jina la Bwana wa majeshi. Haleluya. Na kauli yangu ni ile ile, ninakwenda kumuua. Mfalme akasema aha, akamalizia tu basi Bwana awe nawe. Wakabaki nyuma, wakamwacha nani Daudi aende sasa akakabiliane na Goliath. Sasa tuko hapa uwandani katikati, vijana wanasema tumewekwa mtu kati, Daudi na Goliath. Nataka nikuelezee tu habari ya Goliath, jinsi alivyo, sifa zake, alafu tutamlinganisha na Daudi, alafu tutaona kitu gani ambacho watu walikuwa wanakiogopa. Daudi kwanza ni mtoto wa Yese.
Goliath ni shujaa wa jeshi la Wafilisti. Yaani katika jeshi lote yeye ndo alikuwa shujaa top. Daudi yeye experience yake ni kuchunga kondoo. Lakini Goliath ni mzoefu wa vita, ni jamani shujaa, lina experience ya kutosha kwenye kupigana. Lakini Daudi alidharauliwa na jeshi la kwake mwenyewe, alidharauliwa na ndugu, hata mfalme naye hakumwamini kwa kiwango kile. Mungu asaidie sana. Lakini huyu ni jamaa Goliath liliogopwa na jeshi la Israeli, lakini pia hata Wafilisti wenyewe walimwogopa na kumheshimu. Daudi alidharauliwa na adui, alidharauliwa na adui. Yaani licha tu kudharauliwa na watu wa nyumbani kwake na jeshi lake, alidharauliwa pia na adui. Lakini Goliath aliogopwa na maadui. Unaona mtu ambaye Goliath Daudi anaenda kupambana naye. Lakini kuishi tu na ndoa yenyewe itasimulia matendo makuu ya Mungu. Haleluya! Wapo wanaotamani biashara yako ife, simama kwa ujasiri, waambie biashara yangu haitakufa, itaishi. Na sio kuishi tu, hata biashara yenyewe itasimulia matendo makuu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila ninachokimiliki ni cha Bwana. Kila ninachokimiliki hakitakufa. Kila ninachokimiliki kitakwenda kusimulia matendo makuu ya Bwana. Kwa hiyo itakuwa ni shuhuda kwa shuhuda, shuhuda kwa shuhuda. Ndoa itashuhudia, biashara itashuhudia, watoto watashuhudia, kazi itashuhudia, kila kitu nilicho nacho kitashuhudia, kitashuhudia matendo makuu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu simama pale kwa ulipo. Mungu awabariki sana. Yes. Tunasema kwamba hatutakufa. Nikupe ushuhuda wa kwangu binafsi. Mke wangu alipokuwa mjamzito, mtoto wetu wa pili, ilitokea tu siku akaanza kuumwa, tokwa na damu sana. Tumeamka alfajiri kwenda hospitali, ilikuwa ni siku ya Jumapili. Madaktari wakasema mimba imeharibika. Kaambia Mungu, tumeomba tukamkabidhi hata huyu mtoto ajaye mikononi mwako. Hiyo taarifa ya madaktari kwetu sisi hatujaipokea. Tunaamini kwamba umetubariki na huyu mtoto na Bwana atakwenda kuzaliwa akiwa mzima. Madaktari wakasema twende sasa kwa ajili ya kumsafisha. Akiwa kwenye foleni ya kuingia theater kwa ajili ya kusafishwa, ilikuwa ni Jumapili, sijui ilikuwaje, nikajikuta nimetoka, nikaingia kwenye gari, nikakimbia kanisani. Nafika kanisani ikawa ni muda wa kutoa sadaka. Ninahudumu pia katika kusifu na kuabudu, na wimbo uliokuwa unaimbwa,
Watu wa nyumbani kwako, ndugu zako, jamaa zako wamekudharau, hawakujali. Hata maadui zako nao wamekudharau, hawakujali, wanaona si kitu. Sasa upo katikati, utaenda wapi? Hakuna sehemu ya kwenda. Mungu asaidie sana. Lakini katikati ya kudharauliwa na adui, katikati ya kudharauliwa na ndugu na jamaa na watu wa nyumbani kwangu, Daudi hakuiona dharau, bali aliona ukuu wa Mungu, akasema licha ya haya yote ninayopitia, mimi niko na Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni scenario ambayo hata wewe unapitia. Usihangaike kusema Mungu, mbona wale watu, Mungu, mbona vile. Acha kueleza ukubwa wa taifa lako. Mwambie Mungu, najua ukubwa wako ni nini. Katikati ya hapa, katikati ya kudharauliwa, katikati ya kusengenywa, katikati ya kusema vibaya, katikati ya kuonekana si kitu, mimi Bwana bado tumaini langu liko kwako. Utaniinua, utanibariki, utaniongoza, utanifanikisha. Na kesho watu hawa hawataiamini siku yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi amesimama kwa ujasiri baada ya dharau nyingi. Sikiliza, Goliath anajiangusha yeye mwenyewe. Goliath anajiangusha yeye mwenyewe. Sikiliza, mtu mwovu hana ujasiri. Narudia tena, mtu mwovu hana ujasiri. Atajitahidi kukaza kwa muda fulani, lakini wewe ukisimama imara katika Bwana, Wewe ni kazini kwako, kwenye biashara yako, mambo yako yaende sawa, kuna watu wanakuvuruga. Ukisimama kwa ujasiri, kwa imani, ukitegemea Mungu, hakuna Mungu atakayesimama mbele yako. Mungu asaidie sana. Sasa kwa sababu Goliath ni mwovu, anaangalia ujasiri wa Daudi. Goliath anajiua yeye mwenyewe kwa kusema, je, mimi ni Mungu? Mungu asaidie sana. Lile ni shujaa lililosifiwa sana kwamba linaweza, lenyewe linajitamkia kwamba mimi ni nani? Ni mbwa. Daudi akasema kazi yangu imeisha. Kazi yangu imekwisha. Kazi yangu imekwisha. Akakiona kifo cha Goliath na akamwambia, mimi ninakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Daudi hakuwa na panga wala sime kwenye mikono yake, lakini akamwambia Goliath, kichwa chako leo nitakwenda kukichinja, nitakitenganisha na mwili wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katikati ya hiyo vita, Daudi yuko na Goliath. Taifa la Israeli linamuona Daudi kama kijana mdogo na ameenda na silaha moja tu ya kuombea na mawe yake matano. Ndugu zake wanaona hapa tukae tu standby, lolote linaweza kutokea. Daudi akipigwa, sisi tujue wapi tunakimbilia. Lakini wakati huo huo Goliath naye anaona adui yake aliyeletwa au aliyechaguliwa na wana wa Israeli ni kabwana mdogo sana, hapa anakwenda kukapiga tu kwa jiwe moja. Mfalme Sauli anaona kabisa kwamba hapa mimi ni mdogo, nimekubali bwana mdogo aende, lakini sijiamini kama hapa ninaweza kwenda kutolewa katika hii vita. Kwa hiyo wakati watu wengine wote wanaomzunguka Daudi wanaona kushindwa na kupigwa kwa Daudi, Daudi anaona kushinda na anakiona kifo cha Goliath. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi alikuwa katika ulimwengu mwingine, alifikia mbele kabla ile mbele haijafika. Alimiliki majibu ya maombi yake kabla maombi yale hayajafika. Kwa hiyo wakati Daudi anaona kile kifo cha Goliath, wengine walikuwa hawaoni. Mungu asaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Daudi anasimama anasema, wewe leo hii ambaye umezoea kupiga na kupigana majeshi ya Mungu ya Israeli, leo hii ni zamu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Anamiliki majibu yake kabla hayajatokea. Nikupe mfano mdogo tu. Kijiji kimoja chenye shida ya mvua, wazee wakapata hekima ya kuwaomba viongozi, mchungaji, tusaidie kufanya maombi ili hili janga la ukame liweze kuisha katika kijiji chetu. Mchungaji akasema sawa, akatangaza katika kijiji kizima kwamba siku ya kesho tutakwenda mlimani kuomba kwa ajili ya mvua. Kijiji chote kikakubali, wakawa wako tayari kwenda kwa ajili ya kufanya maombi mlimani. Siku ilipofika, watu walianza kwenda. Mtoto mmoja alipoondoka, alitoka na mwamvuli. Walipokuwa njiani, mzee mmoja akamuuliza, wewe vipi? Ukame wote, jua kali yote, mwamvuli unabeba nini unakuongezea mzigo? Akamwambia, yamkini sasa haunielewi, ila mwamvuli huu nitautumia wakati wa kushuka kutoka mlimani. Sijui kama unaelewa. Mtoto amemiliki majibu ya maombi yake. Ninaenda mlimani kuomba mvua, ninaamini nitakapomaliza kuomba Mungu atajibu maombi yangu, na wakati wa kushuka mvua itakuwa inanyesha, lazima nifungue mwamvuli nijikinge na mvua nisije nikaloa. Wazee walishindwa kumwelewa, lakini mtoto alikuwa kumiliki majibu ya maombi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa katikati ya ile shida, katikati ya ule ugumu, katikati ya yale yote ambayo Israeli walipitia, nikwambie kitu kimoja. Kuna nyakati ambazo tunapita, kuna nyakati ambazo tutakutana nazo. Cheo chako, fedha zako, mali zako, experience yako haitaweza kukuvusha katika hilo jambo. Tazama wafalme, tazama maaskari, tazama wale majemadari wa Israeli walikuwa na experience, mfalme alikuwa na uwezo, lakini hivyo vyote havikuweza kumsaidia kumvusha katika ile jambo ambalo alikuwa anakabiliana nalo. Ndipo pale alipotokea kijana mdogo aliyechagua kutii tangu kwa wazazi wake, anasimama Kusaidia experience yako haitakusaidia, nguvu ulizo nazo hazitakusaidia, fedha ulizo nazo hazitakusaidia, yamkini na mambo mengi mazuri hayataweza kukusaidia. Kitakachokusaidia ni kuwa na Mungu anayejibu maombi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa lazima umjue huyo Mungu, lazima umjue Mungu anataka nini, na Mungu naye lazima akujue wewe ni nani, kama ulivyokuwa kusema awali, ndipo hapo utakapoweza kusimama na kusema hakika Mungu wewe ninakuamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna nyakati tunamhitaji Daudi, kuna nyakati tunamhitaji mtu ambaye ana uhakika na Mungu wake, kuna wakati tunamhitaji mtu mmoja tu. Yamkini kanisa linapitia katika jambo fulani, wote tumehangaika, tumeshindwa, tunamhitaji mtu mmoja tu, tunamhitaji mtu mmoja tu. Yamkini mtu mmoja huyo ni wewe siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unamfahamu Mungu wako namna gani? Mtumainie Mungu naye atakushindia katika yote unayopitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapoenda kumalizia ile scenario ya Daudi akiwa na Goliath, watu wote waliona hapa kinakwenda kuumana, hapa hatutoboki, hapa hatufanyi kitu. Daudi anaondoka kwa ujasiri, anasema mfalme, asiwepo mtu yoyote wa kuzimia moyo, tunakwenda kushinda vita hii. Andaa tu mke wangu kama ulivyoahidi, andaa tu mwenyewe utajiri kama ulivyoahidi, fanya hivyo, leo ndio leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tazama sasa, Daudi anakwenda akiwa tayari anamiliki majibu ya maombi yake, anakwenda kupambana na Goliath. Wakati Goliath anasema leo nakuua, Daudi anaona ushindi. Wakati Goliath anamdharau Daudi, Daudi anaona ushindi. Wakati wengine wanaona Daudi amebeba kombeo, Daudi anaona ushindi. Wakati Daudi anakiona kichwa cha Goliath, wengine walikuwa wako busy kuangalia maboko ya Daudi. Mungu awasaidie sana. Kwa hiyo Daudi alisimama yeye mwenyewe katika nafasi yake, katika zamu yake, akasema, Mungu wangu, leo hii nenda kaonekane, nenda katende, nenda kafanye kwa ajili ya Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo ni sehemu tu ambayo yanatokea katika mambo mengi ambayo Mungu ameahidi kwa yule anayeamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Amini leo kwamba Bwana atakwenda kufanya. Ishi katika kile unachokiamini, ishi katika yale ambayo unamuomba Mungu akutendee. Omba ukiamini kwamba Bwana amefanya, alafu anza kuishi katika kile ambacho Bwana unatarajia kwenda kufanya kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wakati mimi ninaomba kwa ajili ya kufanya vizuri kwenye mtihani, tayari nina surprise Mungu kwa kuishi katika matokeo mazuri ya mtihani unaofanya. Wakati mimi ninaomba Mungu, naomba nipe watoto wazuri, ninaishi tayari katika yale majibu kwamba tayari nina watoto wazuri. Kwa hiyo yamkini wewe unaweza kusema mimi ninaumwa, ninaomba, lakini mimi kama mimi Mungu ameniponya, japokuwa najua kwamba mimi bado ni mgonjwa. Ninaamini kwamba sasa ninaanza kulea mtoto, ijapokuwa bado sijapata mimba. Mungu asaidie sana. Ninamiliki majibu yangu kabla hata hayajatimia. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuwe na imani, lazima tusisikilize maneno ya watu wanataka nini, watu wanasema nini kutuhusu sisi. Tupenzi na Mungu wetu anataka nini kutoka kwetu. Tuenende katika njia ambayo inampasa Mungu wetu kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu unasimama kwa ujasiri mbele za watu ukiwa na imani kubwa, ukiwa tayari umemiliki majibu ya maombi yako, sawa sawa na jinsi Eliya alivyokuwa katikati ya wale manabii. Tazama, akamwambia, twendeni leo, leo itajulikana Mungu wa kweli ni yupi. Mungu asaidie sana. Jamaa Eliya akamwambia, anzeni nyinyi kuomba, mimi nitafuata. Alikuwa na uhakika kwamba hata wale hawatatoboa. Kwa hiyo manabii waliomba wameshindwa. Zamu ya Eliya ilipofika, Eliya akamwambia, sasa tengenezeni madhabahu. Akaweka mawe, akaweka kuni, akaweka sadaka. Kwa sababu Eliya alikuwa anajua Mungu wake yukoje na Mungu anakwenda kujibu kwa namna gani. Akawaambia, mweke hivyo vitu vyote havitoshi, chukueni mapipa manne, mwageni maji. Wakamwaga maji mara ya kwanza, maji mara ya pili, maji mara ya tatu, mpaka mapipa 12. Akawaambia, sasa subirini niombe Mungu wangu. Mungu Eliya akaita Mungu. Tazama, moto ulishuka ukaramba kila kitu, kila kitu kikateketea.
Ndio Mungu tunayemwamini. Ukimwamini Mungu, ukaishi katika yale unayoamini, ukaishi katika yale majibu ambayo unatarajia Mungu akubariki kwayo, Bwana atakwenda kutenda na wewe utakwenda kumtukuza Mungu kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo simama leo, sijui unahitaji gani, yamkini una biashara, yamkini una kazi fulani, yamkini una mambo mengi, na hata katika mambo mazuri unayoyafanya, maadui bado wanaendelea kukuangalia na wanatamani yaangamie. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini maombi yetu ni kwamba Mungu akatufanikishe, maombi yetu Mungu akatuinue, maombi yetu Mungu akatubariki, maombi yetu Mungu akatufanye kuwa wapya kila itwapo leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo watu wengine wanatamani mimi nife. Nikwambie, kuna watu wanatamani hata wewe ufe. Mimi ninasimama kwa ujasiri na ninamiliki majibu yangu kwamba sitakufa, nitaishi, na sio kuishi tu, nitayasimulia matendo makuu ya Mungu ili wazidi kuumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wanatamani ndoa yako ife, hawatamani kuona kufurahia ndoa yako. Simama kwa ujasiri, waambie ndoa yangu itaishi, na sio kuishi tu, na ndoa yenyewe itasimulia matendo makuu ya Mungu. Haleluya! Watu wanatamani biashara yako ife, simama kwa ujasiri, waambie biashara yangu haitakufa, itaishi, na sio kuishi tu. Hata biashara yenyewe itasimulia matendo makuu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila ninachokimiliki ni cha Bwana. Kila ninachokimiliki hakitakufa. Kila ninachokimiliki kitakwenda kusimulia matendo makuu ya Bwana. Kwa hiyo itakuwa ni shuhuda kwa shuhuda, shuhuda kwa shuhuda. Ndoa itashuhudia, biashara itashuhudia, watoto watashuhudia, kazi itashuhudia, kila kitu nilicho nacho kitashuhudia, kitashuhudia matendo makuu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu simama pale ulipo. Mungu awabariki sana. Yes. Tunasema kwamba hatutakufa. Nikupe ushuhuda wa kwangu binafsi. Mke wangu alipokuwa mjamzito, mtoto wetu wa pili, ilitokea usiku akaanza kuumwa, toka damu sana. Tumeamka alfajiri kwenda hospitali, ilikuwa ni siku ya Jumapili. Madaktari wakasema mimba imeharibika. Kaambia Mungu, tumeomba tukamkabidhi hata mtoto wa jana mikononi mwako. Hiyo taarifa ya madaktari kwetu sisi hatujaipokea. Tunaamini kwamba umetubariki na huyu mtoto na Bwana atakwenda kuzaliwa akiwa mzima. Madaktari wakasema twende sasa kwa ajili ya kumsafisha. Akiwa kwenye foleni ya kuingia theater kwa ajili ya kusafishwa, ilikuwa ni Jumapili, sijui ilikuwaje, nikajikuta nimetoka, nikaingia kwenye gari, nikakimbia kanisani. Nafika kanisani, ikawa ni muda wa kutoa sadaka. Nilihudumu pia katika kusifu.
Ni ule wimbo tumesoma mengi juu ya Bwana Yesu. Hata leo yanatokea tunapoomba kwa imani, tuombe tu atusikia na tutaona maajabu. Nilijikuta nimepata nguvu ya ajabu, nikafika mbele, nikachukua maiki, nikajikuta mimi ndo ninauongoza ule wimbo wakati watu wanatoa sadaka, na nikawa nikirudia rudia ile chorus kwamba hata leo yanatokea tunapoomba kwa imani, tuombe tu atusikia na atatenda maajabu. Hata leo yanatokea, ninaimba, ninaimba, ninaimba. Watu hawakunielewa kwa nini ninarudia, nimeacha beti nyingine, ninarudia chorus tu, ninarudia chorus tu. Kumbe nilianza kumiliki majibu ya maombi yangu hata kabla Mungu hajayajibu. Nilianza kutembea katika ushindi kabla hata Mungu hajajibu. Nilipomaliza kutoa sadaka pale, wife ananipigia simu, uko wapi? Sasa sikumwambia kama nipo kanisani, nadhani nisingeeleweka kwa pale. Yaani tuko hospitali, mtu anasubiri kuingia theater, mimi nimetoka nimeenda kanisani. Kumbe nilienda kupokea muujiza. Nikamwambia nimetoka tu nakuja. Nikakimbia nikafika hospitali. Haleluya. Nashangaa, nilitarajia labda ningemkuta amechoka, ametoka kufanyiwa huduma, lakini nikakuta tu amechukua vitu vyake, pochi yake, ananiambia twende nyumbani. Madaktari wanasema mtoto anacheza. Hii. Haleluya. Nikasema huu ni muujiza, lakini muujiza hauji hivi hivi tu, Lazima tumjue Mungu tunayemtumikia, alafu na huyo Mungu naye akujue wewe ni nani. Ni zaidi ya jina, ni zaidi ya uzee wa kanisa, ni zaidi ya ushemasi, ni zaidi ya uimbaji. Unafanya nini kwa Bwana ili utakapomwita Bwana afanye? Tukamwita yule mtoto jina Righteous, ikiwa na maana kwamba mwenye haki. Tukitafsiri kwamba mwenye haki wa Mungu ataishi kwa imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Miliki majibu ya maombi yako. Miliki sasa. Sijui unapitia kwenye jambo gani, yamkini wewe mwenyewe unaona kama vile kubwa, lakini leo geuza maombi, iambia tatizo lako ukubwa wa Mungu wetu. Haleluya. Kwani ni jambo lipi hilo yeye asilo liweza? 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 Hakuna jambo, kwani ni jambo lipi hilo yeye asilo liweza? Yamkini uko katika hali ambayo umekata tamaa, hali ambayo huelewi hapa nilipo itakuwaje. Lakini leo tunakumbushwa kuanza kumiliki yale majibu ya maombi yako ambayo unatamani Bwana ayafanye. Hebu pale ulipo jitafakari wewe mwenyewe, hii ni wewe binafsi sasa, na yamkini unahitaji nguvu ya ziada. Unaweza ukakimbia hapo mbele tukaomba pamoja nawe ili Bwana akafanye wepesi yale magumu ambayo unayapitia. Bwana akakufanyia wepesi yale ambayo unaona Ndiye yule yule ambaye atakwenda kupambana na lile gumu unalolipitia. Kwake yeye hakuna lisilowezekana, sawasawa na ile Luka sura ya 1 mstari wa 37, kwa kuwa kwake yeye hakuna jambo lisilowezekana. Tunasimama na neno hilo mchana leo tukiamini kwamba Bwana atakwenda kutupigania vita, na sisi tunaondoka tukiwa tayari ni washindi wa hiyo vita, hata kabla Bwana Mungu bado hajajibu maombi yetu. Tunamiliki katika jina la Yesu. Karibu mzee wa kanisa kwa ajili ya kuongoza maombi haya.